Haya, tunaingia katika Suratul Kahfi. Sura ya mapango, imeitwa sura ya pango. Na imeitwa sura ya pango ni kwa sababu kwamba ndani ya hii sura kuna miujiza au kuna visa vitatu vizuri sana vikubwa sana vyenye kujenga kweli kweli kwa yule ambaye atavifahamu na akavizingatia. Miongoni mwa visa ambavyo vitakuwa vimo, kiko kisa cha watu wa hao wenye pango, lakini kuna kisa cha Dhulqarnaini, sawa, kuna kisa cha Nabii Musa alayhi salam na Al-Khidri. Tutayaona hayo inshallah. Kwa hiyo imeitwa Suratul Kahfi, sura ya watu wa pango. Sura hii Makia, imeshuka Maka. Suratu hii imeshuka Maka, aya zake ni 110. Min makasidi sura, miongoni mwa malengo ya sura hii, ina malengo mengi kuletwa, lakini lengo moja kubwa sana, bayanu minhaji taamuli ma'al fitan. Sura imekuja kubainisha, kuwaekea wazi watu minhaji taamuli, njia na taratibu za kuamiliana ma'al fitan, pale inapotokea mitihani na mateso, watu kuadhibiana katika dini, kwamba ikitokea watu wanateswa kwa dini yao, basi wanatakiwa waamiliane nayo vipi watu wale. Sura hii imekuja kufundisha hayo, na sura hii ina fadhila nyingi. Katika fadhila zilizopokelewa, hii sura ni kinga kubwa. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema atakayesoma aya 10 za mwanzo wa hii sura na aya 10 za mwisho. Kuna riwaya tofauti, nyingine imekuja aya 10 za mwanzo au aya 10 za mwisho, basi huyo mtu siku ya Ijumaa akasoma, atakuwa ni mwenye kuhifadhiwa na Masihi Dajjali, hatokutana naye. Tuko pamoja eh? Lakini zikaja riwaya nyingine ambazo sanadi zake haziko sawa sana, zikasema atakaisoma sura nzima atakuwa na nuru kuanzia miguuni mpaka kichwani. Nyingine zikasema atakuwa na nuru kuanzia miguuni mpaka mbinguni. Lakini hizo sanadi zake kidogo zina mtihani kidogo. Kwa ufupi tu kwamba hii sura ni sunna kuisoma siku ya Ijumaa, kuisoma yote nzima au utasoma aya 10 za mwanzo na aya 10 za mwisho. Ni kinga ya kukingwa wewe na yule mpumbavu ambaye atakuja khabithi mkubwa Masihi Dajjali, itakuwa ni kinga yako. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, sifa zote anastahiki Allah. Alladhi, ambaye anzala ala abdihi, ameteremsha kwa mja wake. Yani ikitajwa mja kwenye Qur'ani anakusudiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ameteremsha kwa mja wake, yani Muhammad sallam, alkitaba, amemteremshia kitabu, tena kitabu ambacho walam yaj'al lahu iwaja, hajakijalia kuwa na kasoro, kupindapinda, hakiko hivyo. Alhamdulillah, sifa zote anastahiki Allah. Alladhi, ambaye anzala ala abdihi alkitaba, aliyeteremsha kwa mja wake kitabu, walam yaj'al lahu, na hakukijalia kitabu hicho, yani Qur'ani, iwaja, hakukifanya kuwa na kasoro, hakina kasoro kabisa. Athanau bisifati alkamali, sifa tena bisifati alkamali, kwa sifa za ukamilifu, waljalali, na utukufu, wa binnaami dhahira, na kwa neema zilizowazi, walbatina, na zilizokuwa zimejificha, yote hizo lillahi wahdahu, zinamthibitikia Allah pekee. Alladhi, ambaye anzala ala abdihi, aliyeteremsha kwa mja wake, wa rasulihi, na mtume wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, alqur'ana, ameteremsha Qur'ani, walam yaj'al lihadha alqur'ani, na hakujalia kwa Qur'ani hiyo iwijaja, kupindapinda, wa mailan, na ikawa imetoka kabisa anil haki, kwenye haki, haiko hivyo. Athanau, sifa zote, bisifatil kamali, kwa sifa za ukamilifu, waljalali, na za utukufu, binnaami, kwa neema, adhahira, zilizowazi, walbatina, na zilizojificha, lillahi wahdahu, zote sifa hizo zinafaa kusifiwa Allah pekee. Alladhi, ambaye anzala ala abdihi wa rasulihi, Aliyeteremsha kwa mja wake na mtume wake alqur'ana, Qur'ani, walam yaj'al lahu, walam yaj'al, hakujalia lihadha alqur'ani, kwa Qur'ani hiyo, i'wijajan, hakujalia kupindapinda, kasoro kasoro hakuna, wa mailan anil haqi, na kumili, yani kutoka katika haki, haiko hivyo Qur'ani. Qayyiman, yani imenyooka. Lengo ni nini? Liyundhira ba'san shadida, ili kuonywa na adhabu kali sana, min ladunhu, inayotoka kwake Allah. Wayubashira almu'minina, na kuwabashiria mema walioamini, alladhina, wale ambao yaamaluna salihati, wenye kufanya mema, anna lahum, ya kwamba watapata wao ajran hasana, malipo mazuri sana. Qayyiman, Qur'ani hiyo imenyooka sawasawa. Lengo la kuletwa Qur'ani liyundhira, ili kuonywa, ba'san shadida, kuonywa na adhabu kali sana, min ladunhu, inayotoka kwake Allah adhabu hiyo. Wayubashira, na kuwabashiria mema, almu'minina, wale wenye kuamini, alladhina, ambao yaamaluna salihati, wanafanya mema, wanabashiriwa ya kwamba anna lahum, kwamba watapata wao ajran hasana, ujira uliokuwa mzuri au malipo mazuri sana watapata. Bal ja'alahu mustaqiman, bali amekifanya kitabu hicho Allah ni chenye kunyooka, la tanaqudhu fihi, hakina kupingana pingana, wala ikhtilafa, wala kuhtalifiana. Lengo nini? Liyukhawifa alkafirina, ili kuwahofisha makafiri, min adhabin qawiyin, kutokana na adhabu yenye nguvu, min indillahi, inayotoka kwa Allah, yantadhiruhum, ambayo inawasubiri. Wa yukhbira almu'minina, na pia kuwaelezea waumini, alladhina ya'maluna al'amala salihati, ambao wanafanya matendo mema. Almu'minina, waumini, alladhina, ambao ya'maluna al'amal, wanafanya matendo salihati mema, bima yasarruhum, imekuja kuwabashiria yale ambao yasurruhum, ambao yatawafurahisha wao, anna lahum, ya kwamba watapata wao thawaban hasana, malipo mazuri, la yudanihi thawabun, yani malipo ambayo la yudanihi thawabun, hayafanani na malipo yoyote mengine, hayafanani. Bal ja'alahu, bali amekijalia kitabu hicho mustaqiman, ni chenye kunyooka sana, la tatanaqadhu fihi, halipisha hazipingani aya zake, wala ikhtilafa, wala hazikhtalifiani. Lengo la kuletwa kitabu liyukhawifa alkafirina, ili kuhofishwa makafiri, min adhabin, kutokana na adhabu qawiyi, yenye nguvu sana, nzito sana, min indi llahi, adhabu inayotoka kwa Allah, yantadhiruhum, ambayo inawasubiri huko. Wayukhbira almu'minina, na pia kuwaeleza waumini, alladhina ya'maluna, wale wenye kufanya al-a'mala salihati, matendo mema, bima yasurruhu, imekuja kuwaelezea yale ambayo yatawafurahisha wao, anna lahum thawaba, kwamba watapata malipo hasana mazuri, la yudanihi thawabun, yasiyofanana na malipo mengine yoyote, ni malipo makubwa sana. Wepi tena malipo yenyewe, pamoja na kwamba ajran hasana, lakini makithina fihi abada, watakaa humo kwenye malipo hayo, manake ya pepo watakaa humo abada, milele, hakuna kutoka katika hayo malipo mazuri. Makithina fihi, watakaa humo abada, milele, hakuna kutolewa. Anasema khalidina fi hadha thawab, watakaa milele katika malipo haya, abadan, milele kabisa. Fala yanqati anhum, hayatokatika kwao malipo hayo. Khalidina, watakaa fi hadha thawabi, katika malipo haya watakaa abadan, milele. Fala yanqati anhum, hayatawakatikia wao malipo hayo. Lakini kwa upande wa pili Qur'ani, wayundhira alladhina, na imekuja kuwaonya wale ambao qalu, Mayahudi na Manasara na washirikina waliosema ittakhadha Allahu walada, kwamba Allah amejifanyia mtoto. Imekuja kuwaonya hao.
Wale wanaomnasibishia Allah na mtoto ambao ni Mayahudi na Manasara na washirikina. Mayahudi wanamnasibishia na Uzair, wanasema Uzairu ibnullah, na Manasara wanasema Isa almasihu ibnullah, na makafiri wanasema malaikatu banatur rahman, malaika ni mabinti wa nani? Wa Allah. Kwa imekuja kuwaonya hao, wayundhira alladhina, na kuwaonya wale ambao kalu, waliosema ittakhadha Allahu walada, Allah amejifanyia mtoto. Wayukhawifu alyahud, imekuja kuwahofisha Mayahudi, wanasara na manasara, wa baadhi almushrikina, na baadhi ya makafiri wengine, alladhina kalu, ambao wanasema ittakhadha Allahu walada, kwamba Allah amejifanyia mtoto. Kwa hiyo Qur'ani imekuja kuwaonya hao ya kwamba malahum, hawana wao, bihi, kwa madai yao hayo ya kwamba Allah ana mtoto. Malahum, hawana wao, bihi, kwa madai ya kwamba Allah ana mtoto, min ilmi, hawana ujuzi wowote, hawana elimu, hawana hoja inayosema hivyo. Wao hawana, wala li abaihim, wala hao wazazi wao waliopita nyuma ambao nao walianza hiyo itikadi, wote hawana hiyo dalili. Kaburati kalimatan, ni neno kubwa sana katika uovu, takhruju min afwahihim, linalotoka vinywani mwao, in yakuluna illa kadhiba, lakini hawana wasemacho ila ni uongo tu. Kumnasibishia Allah na mtoto ni neno kubwa sana katika uovu. Maana ukisema ana mtoto, basi lazima alikuwa na mke, na kama alikuwa na mke ina maana walifanya jimaa. Subhanallahu wa ta'ala amma yasifuna uluwan kabira. Ndio maana anasema kaburat kalimatan ma lahum bihi, hawana wao kwa maneno hayo, min ilmi, hawana elimu yoyote, hawana dalili yoyote inayothibitisha kwamba Allah ana mtoto. Wao hawana, wala liabaihim, wala wazazi wao hawana hiyo hoja inaonyesha kwamba Allah ana mtoto. Kaburati kalimatan, ni neno kubwa sana katika uovu, takhruju min afwahihim, litokalo vinywani mwao, lakini in yakuluna illa kadhiba, hawana wanachosema ila uongo tu. Ukisema Allah hana mtoto unamsingizia. Laisa lihaulai almuftarina, hakuna kwa hawa wazushi, min ilmin au dalil, hawana elimu au dalili, hawana ala ma yad'unahu, juu ya yale wanayoyadai, min nisbati alwaladi, kutokana na kumnasibishia watoto, kumtoto ila Allah, kumnasibishia mtoto kwa Allah, dalili hiyo hawana. Walaysa liabaihim, wala hakuna kwa baba zao, kwa wazee wao, alladhina qalladuhum, ambao wamewafata wao, fi dhalika ilmun, katika hilo pia nao hawana elimu yoyote. Adhumat fil kabhi, umekuwa mkubwa sana katika ubaya, tilka alkalima, hilo neno, allati, ambalo, takhruju min afwahihim, litokalo vinywani mwao, duna taakuli, pasi na kulifahamu, unajisemea tu. Ma yakuluna illa qawlan kadhba, hawana wasemacho ila maneno ya uongo, la asasa lahu, hayana dalili, wala mustanad, wala hayana mategemezi, wapi yametegemea. Laisa lihaulai almuftarin hakuna kwa hawa wazushi waliomzushia Allah mtoto, hakuna kwao min ilmin, hakuna elimu yoyote au dalili inayoonyeshea hayo, ala ma yaduunahu, juu ya hayo wanayoyadai kwamba Allah ana mtoto, min nisbati alwaladi, kutona kumnasibisha mtoto ila Allah, kwa Allah, hawana elimu ya hilo. Walaisa liabai, si wao tu, hata kwa wazazi wao hakuna hayo, alladhina qalladuhum, ambao wao ndio wamewafuata wao, fi dhalika, katika hilo, ilmun, hawana elimu yote. Adhumat fil kabhi, nimekuwa kubwa sana katika ubaya, tilka alkalima, hilo neno, allati takhruju min afwahihim, ambalo latoka vinywani mwao, duna taakuli, pasi na kulielewa na kulifahamu. Ma yakuluna, hawana wasemalo, illa qawlan kadhba, isipokuwa maneno ya uongo, la asasa lahu, hayana dalili, wala mustanidan, wala hayana mategemezi. Falaallaka bakhi'un nafsaka, unaweza ukaiangamiza nafsi yako Muhammadi, ala atharihim, kwa matendo yao hawa, In lam yu'minu, ikiwa pale ambapo hawakuamini bihadha alhadithi, maneno haya, utajiangamiza asafa, kwa kuwasikitikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu ambaye Allah kamuumba na huruma sana. Kwa hiyo kila anapolingania watu kutaka kuwatoa katika moto, kuwaleta katika imani, wanamkatalia, wanampinga. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vitendo vya kumpinga vilikuwa vyamuumiza sana moyoni mwake. Anasikitika kwamba hawa watu wana watu wa aina gani, kwamba mimi sina raha, sina muda wa kupumzika kwa ajili ya wao, nataka niwatoe kwenye dhulma, niwatoe kwenye upotovu, wende wakastarehe, lakini wenyewe wanamuona adui, wanamfanyia uadui, wanampinga. Hili Mtume alikuwa linamsikitisha mpaka anataka kupata presha, sijui tuseme na nini, sijui kisukari, sijui mpaka Allah anamwambia fala'allaka, huenda Muhammadi, bakhi'u nafsaka, ukaiangamiza nafsi yako, utajiua. Kwa nini? Ala atharihim, kwa haya matendo yao yatakuua haya. In lam yu'minu, pale ambapo hawajataka kuamini bihadha alhadithi, maneno haya ya Qur'ani, asafa, kwa kuwasikitikia, yani utasikitika mpaka utakufa wewe. Kwa maana kuja kumwambia kwamba usisikitike, utajiua, waachie bwana, msikitikia nini? Fala'allaka ayuha rasul, inawezekana ewe mtume, muhlikun nafsaka, ukaiangamiza nafsi yako, hazanan, kwa kuhuzunika, wa asafa, na kusikitika. In lam yu'minu bihadha alquran, pale ambapo watu hawataki kuiamini Qur'ani hii, fala tafal, usifanye hivyo Muhammad, kusikitika mpaka ukataka kujiua bure, kwa sababu falaisa alaika, si wajibu wako hidayatuhum, kuwaongoa, wewe si kazi yako kuwaongoa. Wa innama alaika albalaghu, hakika juu yako wewe ni kufikisha, basi ndo lako. Habari ya kwamba wamefata hawajafata, wewe si kazi yako. Kule kwenye suratu Abasa Allah anamwambia la alaika alla yazaka, si kazi yako akiwa hajatakasika, hajataka kufata dini, si kazi yako. Wala hautakwenda kuuza kwa nini fulani hajafata, la, utakwenda kuulizwa kwa nini hujamfikishia ujumbe. Wewe wajibu wako ni kufikisha, si kuongoa. Falaallaka ayuha rasul, inawezekana we mtume, muhliku nafsaka, ukaiangamiza nafsi yako, hazanan wa asafa, kwa kuhuzunika na kusikitika. In lam yu'minu, pale ambapo hawajaamini bihadha alqurani, Qurani hii, fala tafal, usifanye hivyo. Falaisa alaika, hakuna wajibu wako uliowajibishiwa wewe, hidayatum, si wajibu wako hida kuwaongoa. Wa innama alaika albalagh, wewe ulichowajibishiwa ni kuwafikishia ujumbe, ushafikisha, kazi yako imeisha. Inna, hakika sisi, ja'alna, tumeyafanya ma yale yote ala al-ardhi, yaliyoko ardhini, mashamba, magari, majumba na unaojua wewe, yote yaliyoko tumeyafanya kuwa zinatan laha, ni pambo tu la hii ardhi. Basi yote yaliyoko juu ardhi tumeyafanya zinatan laha, ambayo ndio yanawashughulisha wao wakamkufuru Mola wao. Inna, hakika sisi, ja'alna, tumejaalia, tumeyafanya ma yale yote ala al-ardhi, yaliyoko ardhini, zinatan laha, ni pambo tu kwa ardhi hiyo. Lengo nini? Linabluwahum, ili tuwajaribu tuone, ayyuhum ahsanu amala, yupi atafanya matendo mazuri. Hakusema ayyuhum aktharu amala, tuangalie nani atafanya matendo mengi. Allah haangalii quantity, anaangalia quality zaidi. Kwa hiyo yamepambwa ardhi kwa mapambo mbalimbali ambayo ndio yanatudanganya sisi leo, yanatupumbaza, tunaacha dini, tunamuacha Allah kutokumfata kwa sababu ya mapambo hayo ambayo Allah kayafanya mapambo kwenye ardhi. Lengo na madhumuni ni kututahini, wajulikane, sio ajue yeye, yeye anajua. Ayuhum ahsanu amala, yupi atafanya matendo mazuri au yupi atafitiniwa na hayo mapambo, yeye akafanya matendo mabaya. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha, hakika sisi tumejaalia yaliyomo kwenye ardhi kuwa ni mapambo tu ya ardhi. Linabluwahum, ili tuwajaribu watu wa ardhini, ayyuhum, yupi kati yao ahsanu amala, atafanya matendo mazuri. Inna ja'alna ma fawqa wajhi al-ard, hakika sisi tumejaalia yale yaliyoko katika wajhi al-ardhi, kwenye uso wa ardhi, min al-makhlukati, kuanzia viumbe Jamalan laha, ni uzuri tu kuipamba ardhi. Linakhtabirahum, ili kuwajaribu, ayyuhum ahsanu amalan, yupi atafanya matendo mazuri, bima yurdhi llah, yale ambayo yatamridhisha Allah. Wa ayyuhum, na yupi aswa, atafanya vibaya amala, matendo yake. Linajzia kullam bima yastahiquhu, ili tuje tumlipe kila mmoja kwa kile anachostahiki. Inna ja'alna ma fawqa wajhi al-ardhi, hakika sisi tumejalia ma yale ambayo fauka, yaliyo juu wajhi al-ardhi, katika uso wa ardhi. Tumeyajalia hayo minal makhlukati, kuanzia viumbe vyote hivyo tumevijalia kuwa ni jamalan laha, ni pambo la kuipamba, kuipendezesha ardhi. Linakhtabirahum, ili kuwajaribu, ayyuhum, yupi ahsanu amala, atafanya matendo mema, bima yurdhi llahu, yale ambayo yatamridhisha Allah. Wa ayyuhum aswa'u amala, na yupi atafanya matendo mabaya zaidi. Linajizia kulla, ili tumlipe kila mmoja bima yastahiquhu, kile anachostahiki. Wa inna, na hakika sisi, la jailuna, tutayafanya ma yale yote alaiha, yaliyoko kwenye mgongo wa ardhi, saidan, tutayafanya kuwa ni mchanga, tena juruza, mchanga ambao hauna rutuba, hauna chochote cha maana. Haya yanatupumbaza mapambo haya, siku ya siku Allah yote anayageuza kuwa ni mchanga, viumbe vyote. Tunaelewana eh? Kama kulikuwa na dhahabu, kulikuwa na magari, yote yageuzwa mchanga, tena mchanga ambao ni juruza, yani hauna faida lolote. Kule anasema awalam yarau anna nasuqu almaa ila al-ardi aljuruzi, juruza eh? Hawaoni kwamba sisi twayachunga chunga kuyapeleka maji kwenye ardhi aljuruzi, kwenye ile ardhi kame ambayo haioteshi chochote, twapeleka maji. Kwa anasema wa inna, na hakika sisi la jailuna, tutayafanya ma yale yote alaiha, siku ya kiyama hiyo yaliyoko kwenye mgongo wa ardhi tutayafanya kuwa saidan juruza, ni mchanga, udongo usio na faida yoyote, mchanga mkame au jangwa kame kabisa. Wa inna, na hakika sisi, la musayiruna, tutafanya ma ala wajhi al-ardhi, haya yaliyoko kwenye uso wa ardhi, min almakhlukati, katika viumbe tutayafanya kuwa turaban, ni mchanga, khaliyan minan nabati, ambayo mchanga ambao umeepukana, hauna mimea yoyote kabisa. Wadhalika, na hayo yatafanyika baada nkidhai hayati, baada ya kumaliza maisha, ma alaiha, ya kile wale walioko kwenye huo mgongo wa ardhi, min almakhlukati, katika viumbe. Faliyatabiru bidhalika, basi na wazingatie kwa hilo kwamba yanayokupumbazeni yote hayo siku siku katika siku yanafanywa mchanga tu, tena ambao hauna faida, hauna miti, hauna chochote. Wa inna la musayiruna, na hakika sisi ni wenye kufanya ma yale ambayo ala wajhi al-ardhi, yaliyoko katika uso wa ardhi hii, min almakhlukati, katika viumbe tutafanya kuwa turaban khaliya, mchanga ulioepukana minan nabati, na mimea, toka hauna mimea, hakuna hata mti. Wadhalika, na hayo baada nkidhai hayati, yatafanyika baada ya kumaliza maisha au uhai, ma ya vile ambavyo alaiha, vilivyo kwenye ardhi hiyo, minal makhlukati, katika viumbe. Kwa hiyo faliyatabiru bidhalika, basi na wazingatie kwa hilo. Sawa eh?